Utaratibu ni huu na huu na huu, wakapata hiyo elimu, nadhani watakuwa hawana ugomvi na TARURA. Lakini nilichokiona ni kama kuna chui na paka hapo.
Hivi mjini kuna maeneo ambayo yanafahamika rasmi, haya ni kwa ajili ya kuegesha, haya sio kwa ajili ya kuegesha. Mjini kwetu hapa. Yaani kuna maeneo kabisa yanafahamika, eneo hili ni kwa ajili ya kuegesha magari, ama bajaji, ama pikipiki.
Yapo. Kuegesha.
Ukitoka hapo utaingia mjini kufanya unachokifanya, ukitoka huko utakuta usafiri wako hapa. Hapa mjini kwetu katikati tunayo maeneo.
Ukisema hilo eneo la sasa ni eneo maalum kabisa, lakini kwetu sisi ni kwenye barabara hizo hizo zilizopo
Maeneo maalum. Tunayo maeneo.
Kwenye barabara hizo hizo, yes, utakuta kuna sehemu.
katikati mwa jiji, ndio humo humo kuna sehemu tu wameweka upande wa pili inakuwa ni parking, pande mwingine ndio zinaruhusiwa kuweza kupita.
Sasa mtu anaposhusha abiria unajuaje?
Na ndio changamoto kubwa iliyopo, kwa sababu mimi nikiingiza chombo changu barabarani nina abiria pia atakiwa ashuke, na kama unavyojua Dodoma yetu jinsi ilivyo, hatuna sisi kituo maalum cha kusema unashusha daladala au bajaji au nani. Kwa hiyo mtu atashuka kulingana na mahali ambapo anakuwa anaelekea, na ukishakuwa kwenye bajaji au pikipiki, it means umekodi. Hauwezi ukasema mimi naenda kushukia wapi Dodoma City Hotel, afu ukasema naanza kuingia wapi Majengo.
Kwenye kituo, yes. Umekodi.
Lazima atakupeleka mpaka pale mahali. Sasa kitendo cha kusimama tu unashuka tayari.
Lakini kuna maeneo, lakini mwananchi.